Oh.
Speaker, asante sana Mr. Speaker. Hawezi fanya kitu. Nasema hivi, mimi natoka Siaya County Mr. Speaker, naitwa Oria TB. Na hapa tuna discussingi vitu serious na vitu zenye zina touch kwa common mwananchi Mr. Speaker. Therefore Mr. Speaker, mi nataka kusema hivi ya kwamba government ya saa hii ni government inapima watu akili sana. Government ya William Samoei Ruto ni government inapima watu akili. Eti saa hii wameweka eti kama support serikali ya William Samoei Ruto wanakutumia EACC eti wa kuinterrogate vitu kumbafu, vitu hakuna sana. Hapa juzi 2 months ago EACC nini, EACC government nini, government auditor ilituma watu wake ya kwamba waka audit Babu Owino, waka audit Babu Owino, wakasema Babu Owino is clean.
Interrogate.
Sasa tena wanaleta EACC wanasema ya kwamba Babu Owino kuna corruption yenye Babu Owino might be having. I want to tell these EACC people, don't be used, kwa sababu hii government saa hii inatumia vitu watu kama EACC kuwataka hao watu wenye wa support government, na hatutaruhusu. Sio lazima kila mtu asupport hii dwarf government. Sio lazima kila mtu asupport hii baldadas government, radical government. So nataka kuambia William Samoei Ruto, we will not support this government no matter what. Hata mforce Babu support, Babu will never. Babu will never. Babu is a smart person, intelligent person, a person who cannot even be bribed with these small bribes. So mumemtafuta, mumemtaka kwa muda mrefu na hata kuja. So EACC, you are highly welcome. Kujeni. Kwa sababu EACC inaona Babu Owino ioni venye jinsi William Samoei Ruto inatumia pesa ya wananchi vibaya. Juzi hapa walichukua half of billion wakapeleka AU. Hiyo EACC ioni. Hapa Sakaja na loot pesa za county. Sakaja anatumia pesa za county vibaya.
Loot.
EACC ioni. EACC naona Babu Owino vitu wana interrogate vitu hakuna, vitu empty. So mi nataka kuambia EACC, I think you are learned people. Kwa hiyo ofisi wanaekanga tu ma learned people. And if you want to be used with this government, then there will be a war between you and wananchi. No jokes. We will not laugh with you. It's no, it's high time. Hakuna kuonyeshana meno. Mimi sitaonyeshana meno na EACC. Hainilishi, sikuli kwa EACC. Lazima mfanye kazi yenu. William Samoei Ruto, you won't force people to join this government. This government that is killing our young people. This government that is killing sector of health, sector of education. Ndio unataka mtu ajoin. Eti mtu asipojoin, mtu asipochukua hiyo bribe yenye mnampea, mnataka kumwekea kesi zenye hakuna. Tunataka kuambia Babu Owino, stand strong, stand calm. Me as Oria Tibim, I'm a very intellectual man, very intelligent man, very wise man. Mi najua watu wanataka tu kukuwekea uoga ili uchukue pesa ya government. Usichukue. This is a trap. Usichukue. Wapatie watu wenye wako na matumbo matumbo kama Atwoli ndio wachukue. Lakini Babu Owino never. Usichukue. Kama kuna mtu anapeana bursary, kama kuna mtu record track yake ni mzuri ni Babu Owino. Kama bursary anapeana, anapeana without any corruption.
Ka simu moketo ok mano. But waore kode nikech o record dichiel.
Anapeana, watoto wanasoma.
Donge?
Hiyo ndio mission ambition yake. Sio mambo yenye mnamwekea mnamlazimisha kujoin government, hata join, hata join. Au wacha wenye hao wenye wamejoin wa join. Watu kama Peter Salasya, Babu Owino wako na future kwa hii nchi. You would destroy their future. Well, we are seeing William Samoei Ruto uko 66 years.
Oh.
Tunakupea 5 years unaenda.
Oh.
Unasikia? Kuna mwingine sitaki kutaja jina, sitaki stress. Sitaki stress. Sitaki stress.
Taja.
Yeye ako soon.
Taja.
Yeye ako soon. Mimi nataka kusema future ni yetu. Future ni yetu na sisi ndo tuna control na sisi ndo tuta decide ni future gani tunataka na maisha yetu.
Speaker koro osemedo gi for 4 minutes to time dhi ng'ado.
Tuta defend maviongozi wetu yenye tunajua record track yao ni safi kama Babu Owino.
In fact 5.
Mutatutiza na EACC, hamutatutisha na William Samoei Ruto, hamutatutisha na hii government, corrupt government, oasious government. Hatutaingia, hatutaingia.
Babu Owino, hutaingia kwa hii government na usiingie. Better wakutoe venye walitoa Mike Sonko. Better tutarudi Nyalenda, tumezoea kukaa huko slums, lakini hatuwezi ingia kwa hii government yenye ina corrupt wananchi, ina tax wananchi. Hata sahii mabibi wawezi shika mimba kwa sababu high cost of living, wawezi. So William Samoei Ruto analazimisha Babu kuingia kwa hii serikali. Mr. Speaker, can you imagine that? Can you imagine that? Analazimisha Babu kuingia kwa hii serikali. Can you imagine?
Ukimalizia.
Nikimalizia Speaker, hapo ndio nakanyaga, hapo ndio nakanyaga Mr. Speaker, ya kwamba we are intelligent people. Wajaluo sio mtu unaweza bribe hivi, eti unambribe, eti unamtisha. Ha, tutishiki bana. Mi kwanza natoka Siaya County game. Never tisha someone who is coming from game. That person is very dangerous. Oria is very dangerous. So, Mr. Speaker, nikimalizia nataka kuambia mayouth. Nataka kuambia mayouth na hii muweke kwa akili yenu ya kwamba ukikuja hapa kila siku unaongea una praise mwanasiasa, jua future yako ni gani. Ukiongea hapa jua umenunua kuku, mama yako analisha kuku huko, ng'ombe yuko huko nyumbani. Sio tu unaongea we pia ni ng'ombe na uwezi nunua hata ng'ombe nyumbani na una nini serikali hapa, una support serikali hapa, support serikali ukijua mama yako anakamua ng'ombe yenye wewe ndio umemnunulia kama mtoto yake. Support Sakaja kama unajua Sakaja amekuandika kazi, mama yako asiteseke nyumbani, wewe uko hapa kila siku nye nye daiadu wa Sakaja.
Amaliza basi. Tutanunua ng'ombe.
Asante sana Mr. Speaker.